Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa Yummie Lifestyle, na nichukue wakati huu kukukaribisha tena kwenye channel hii, channel ambayo tunakuwa tukijifunza mambo mbalimbali kuhusu afya ya binadamu kwa ujumla. Karibu sana, na kwa siku ya leo nitakuwa nikifundisha au nikielezea kuhusu dalili ambazo ni za hatari kwa mama ambaye amejifungua. Pale ambapo umejifungua na ukaanza kupata dalili hizi, ujue sio dalili nzuri kiafya, zinakuwa zinamaanisha kwamba urudi hospitalini kwa ajili ya check up zaidi au kwa ajili ya vipimo, kwa ajili ya uangalizi wa daktari. Karibu sana kwenye channel hii, na kama ndio unakutana nayo kwa mara ya kwanza, tafadhali naomba usiendelee kuangalia kama hauja subscribe, na kusihi sana, naomba uguse alama ya subscribe, lakini pia utagusa alama hiyo ya kidole ambayo ni thumb up au kulike. Ukisha like video hii nashukuru sana na utaendelea kutazama. Leo nitakuwa nikifundisha kama mwanzoni nilivyosema, dalili za hatari baada ya kujifungua. Umeona dalili hizi na umejifungua hivi karibuni, tafadhali fika hospitalini mapema kwa ajili ya uangalizi wa daktari. Dalili ya kwanza kabisa ni damu inayoendelea kutoka kwa kuongezeka baada ya kujifungua. Tunategemea kwamba ndio ukijifungua damu zitakuwa zinatoka na zitaendelea kutoka, lakini utakavyoona zinazidi kutoka kwa wingi mpaka inakupelekea hali ya kupata kizunguzungu na uchovu, inatakiwa urudi hospitalini kwa ajili ya uangalizi wa daktari, kwa sababu hiyo hali inaweza ikatokea kipindi cha mama akiwa amejifungua, tunaita postpartum hemorrhage au PPH. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo linahitaji kabisa na ni la dharura, inahitaji ufike hospitalini mapema kwa ajili ya uangalizi wa daktari na vipimo zaidi na msaada ili kuokoa maisha yako. Lakini kitu cha pili, kama unapata shida kupumua, kifua kinauma pia, lakini unakohoa sana, unaona imezidi, inaweza ikiwa kikohozi cha kawaida, lakini baada ya kujifungua ukaona kikohozi kimezidi, lakini pia kifua kinakuwa kinabana na unapata shida kupumua, fika mapema hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kisayansi hii tunaita inaweza ikawa pulmonary embolism. Kwa hiyo jitahidi kufika hospitalini ili uweze kupewa huduma zaidi. Kitu cha tatu ni kama unapata joto kali sana la mwili, yaani umejifungua, unasikia mwili unazidi kuwa mchovu, kila siku zinavyozidi kuongezeka, joto la mwili linapanda, unatumia vidonge vya kushusha joto, lakini in a short time joto tena la mwili linapanda. Tunasema kwamba unaweza kuwa umepata sepsis, ni tatizo ambalo linaweza likajitokeza kama umejifungua mazingira ambayo yalikuwa sio masafi sana, unaweza ukapata changamoto hiyo. Kwa hiyo kuepuka madhara ya baadaye au changamoto zaidi, unashauriwa uwahi hospitalini ili wakakucheck na kukupa uhakika kama ni tatizo lingine au inaweza ikawa changamoto hiyo ya sepsis. Lakini pia kuna changamoto ya mwili kuishiwa nguvu kabisa kupita maelezo, ile hali ambayo unaishiwa nguvu mpaka unashindwa kujinyanyua pale ulipo. Umejifungua na unaanza kupata changamoto hiyo, fika hospitalini kwa ajili ya vipimo zaidi. Unaweza ukawa labda kiwango cha damu kimepungua zaidi mwilini au ukawa na changamoto nyingine katika mwili wako. Kwa jitahidi kufika hospitalini mapema ili uweze kusaidiwa kiafya. Na kitu cha tatu, no, nishapoteza count. I don't know namba ngapi, lakini kama unapata hali ya kichwa kuuma sana ambacho kinaambatana na kuona maluelue au kuona ukungu ukungu, tunasema blurred vision. Kwa hiyo kama unapata headache hiyo sana, kichwa kinauma kupita kiasi na unapata hizo blurred vision au ukungu ukungu kwenye macho, jitahidi kufika hospitalini. Hiyo pia ni dalili ya hatari kwa mama ambaye amejifungua, inakuwa ikiashiria postpartum preeclampsia, kwamba tunasema ni unaweza kuwa unaanza kudevelop dalili zile za pressure baada ya kujifungua. Kwa hiyo jitahidi kufika hospitalini kwa ajili ya uchunguzi na uangalizi zaidi wa daktari. Lakini kuna ile hali pia unaweza ukaipata, unahisi baada ya kujifungua unahisi uchovu, unahisi kujisikia yani kutokuwa na upendo kwa mtoto, unajihisi huzuni, unapata wasiwasi na woga, lakini unajihisi kama hujielewi elewi, kama tuseme kuchanganyikiwa. Hiyo pia inahitaji uangalizi sana sana. Hii ni hali ambayo japokuwa Kwa let za Afrika sidhani kama ni sana hiyo inawakuta sana wazungu, tunasema ni postpartum depression. Kiafrika Afrika nahisi wengi wao wanapambana nayo, wana ignore, lakini wenzetu hao wazungu wa inawa affect sana na inatakiwa urudi hospitalini kwa ajili ya kupata psychological hizo help kutoka kwa daktari wako. Hiyo itakusaidia sana ili usiweze kumharm au kumuumiza mtoto, kwa sababu wengine wanapata depression au hiyo psychosis inaweza ikawakuta kiasi kwamba yule mtoto unakuwa yani hutamani hata kumuona au unatamani hata umdhuru. Kwa hiyo ukianza kuhisi hisia hizo, tafadhali fika hospitali, mwelezee daktari wako ili uweze kupata msaada zaidi. Lakini pia kuna hali ya kuhisi maumivu makali sana na unasikia miguu inavimba, lakini pia unapata rangi nyekundu au wekundu kama wa damu kwenye miguu, joto la mwili linakuwa linaongezeka na pia sehemu za miguu zinakuwa zinatonesha. Kuna tofauti kati ya maumivu na kutonesha. Kutonesha naweza nikawa nahisi maumivu lakini ukinigusa sipati hiyo tenderness. Kwa hiyo ukiona unapata changamoto hiyo pia especially katika sehemu za miguu, jitahidi sana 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 kufika hospitalini kwa ajili ya msaada. Hiyo inaweza ikawa tunaita kisayansi ni deep vein thrombosis, ambayo kwamba tunasema kuna baadhi unaweza kuwa umepata ile hali ya damu zimeclot, kwa inapelekea sehemu badala ya kutembea vizuri inakuwa inakupelekea changamoto hizo za kupata hayo maumivu. Natumaini mmejifunza, na kuna mambo mengine tofauti na hayo niliyoyataja kama vile kuhisi baridi na kutetemeka, kutoka kijasho sana kupita maelezo, kuhema hema au kupumua kwa haraka sana, mapigo ya moyo kwenda mbio tofauti na kawaida, joto kali la mwili na maumivu makali. Unapopata dalili zote hizo nilizotaja, na hizi ni dalili zaidi ya 14 au 15. Ukipata moja kati ya hizo unaweza ukafika hospitalini kwa ajili ya msaada zaidi, kuepuka complication, further complication ambazo zinaweza kujitokeza na ikashindikana kuzimudu. Tafadhali chukua muda kujisoma na kujichunguza wewe mama kama uliojifungua, maana wakati mwingi mama akijifungua akili yake yote inahamia kwa mtoto. Kwao ni vizuri kumpa mtoto full attention, lakini pia jipe muda, jisome, jiangalie, unasikia changamoto wapi, unasikia kipi hakipo sawa, ili pia na wewe uweze kujisaidia afya yako, maana ukuaji mzuri wa mtoto na furaha ya mtoto inategemea na wewe mama ukiwa na afya njema. Utakapokuwa na afya njema, utakavyojali afya yako na kujichunguza wapi kuna shida upate msaada mapema, utakuwa pia unamsaidia yule kichanga chako au mtoto wako, kwa sababu ukiwa tuseme umepata shida, umeugua, umejisikia vibaya zaidi, hautapata tena muda wa kumtake care mtoto wako wala kumpa full attention. Kwa hiyo utajikuta unasaidiwa. Kwa hiyo jitahidi sana kujipa muda wa kusoma na kutafakari mwili wako, kusikia kipi kipya, kipi kinakusumbua, kipi hakipo sawa, ili uweze kupata msaada zaidi. Hii ni zaidi especially kipindi kama umejifungua zile siku tuseme wiki 12 za mwanzo. Haya mambo unaweza yakakupata. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini na afya yako, na hongera kwa kujifungua, na asante sana kwa kuwa pamoja nami kwa dakika zote hizi 10 au 9. Nafurahi sana kwa kuwa umejumuika nami. Tafadhali usisahau tena kusubscribe kama ulikuwa huja subscribe mpaka this point, like, lakini pia kama una rafiki yako naye amejifungua, unaweza ukamtumia video hii ili naye aweze kujifunza, apate 1 2 3, ili asimiss out afya yake, ajue kabisa nikipata hiki ni changamoto hii, nikijisikia hivi nahitaji kufanya hivi. Asante sana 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 na kwa heri. Karibu tena wakati mwingine ili uweze kujifunza pamoja nami bure kabisa, na unaruhusiwa kuuliza maswali katika sehemu ya comment section hapo chini. Kama una swali au una changamoto, kitu kinakusumbua, tafadhali kuwa huru kuuliza, nitakujibu. Nikiona tu swali lako nitakujibu vizuri na utaridhika. Asanteni sana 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 na kwaherini.